Mtakatifu wa Yesu, hayawi yamekuu. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu, lakini nimshukuru sana Baba Paroko kwa namna ambavyo aliamua kuanza zero hatimaye kikawa kitu. Kwa hiyo kiukweli hii nyumba ni ya watu wengi, ni ya watu wote. Kama mlivyosikia hiyo historia fupi, ni kwamba wameshiriki wengi na bado kazi alizotangaza Baba, naomba tu nimeziandika. Kuna zile za pavement, kuna hizi zingine ambazo umewapa ndugu zetu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunawaomba kabisa Mungu awajalie ili waweze kuilinda standard ya jengo hili, na kila watakapokuwa wanaona kuna tofauti ambayo haijawapendeza, bahati nzuri tupo, wanatudokeza. Tunaweza tukawa tunasema tuna macho mazuri, kumbe wao wana macho mazuri zaidi, ili wawe wanatukumbusha ili tuweze kuboresha zaidi, ili kiweze kuwafurahisha watu wengi zaidi. Basi niombe tu kwenye yale mabenchi kama ulivyoagiza, tutafuatilia zile gharama na ule mchoro ulioagiza, ambao pia utakuwa na sehemu ya kuweka vitabu vya sala. Lakini pia tutaendelea na ule mchoro wa sehemu ya kuja kutoa shukrani. Wakati baba anaelezea hapa, alisema tuje na matatizo yote, mizigo yote. Sasa mimi naongezea tu kwamba uje kumshukuru Yesu wa Ekaristi. Utamshukuruje? Uje. Unaweza ukawa umepata jambo lako, umefurahi. Unajua furaha ni adimu, eh? Kamilisha furaha. Lakini kwa sababu Mungu alitoa agizo lake akasema furahini katika Bwana. Lakini sisi tunafurahia wenyewe tu. Tunachukua bia, tunaangalia, tunapiga tarumbeta, tumefurahi. Haijakamilika. Hebu njoo anzia hapa. Bahati nzuri ukija hapa muda wowote kuko wazi. Huwezi kusema muda huu labda kutakuwa sio muda wa ibada. Wewe njoo mara moja tu, fika, kutakuwepo na maji ya kuchovya yale ya kupata baraka, jibariki, Kristo akubariki, ingia, sali, ukimaliza toa sadaka yako, endelea na shida zako, maliza hapa, endelea na safari yako. Mfikie Mungu mwenyewe, yani hakikisha kwamba kwa sasa mimi kwa kweli ninayo nguvu ambayo nimeenda kuchota. Karibuni mno. Sisi tunaokuwa tumekuwa mashabiki, tuwape tu ushuhuda tukuanzia hapa kwamba hii jambo nguvu ipo. Yaani mwambie mtu kabisa hii wala sio ya mashaka, kwa sababu umekuja mwenyewe kwa akili zako mwenyewe, kwa maamuzi yako mwenyewe. Ukimaliza na ukiamini, wewe sadiki hilo jambo limekwisha. Iwe ni shida, iwe ni changamoto katika uchumi, iwe ni chochote kile unachokiona kigumu, hapa ndio mwisho. Tulianza kuona yalikuwa sasa hivi yanaenea Dodoma, sio mengi. Watu wengi wote utawakuta wote, sasa wanaofanya kazi serikalini utawakuta kule kanisa kuu. Sasa jamani, sasa kwa mara ya kwanza kwenye pori kama hili iko hapa. Wapeni watu salamu, mpigie mtu tu zoka nje, mwambie bwana niko hapa kwa Yesu wa Ekaristi. Ni kituo. Usimpe kona nyingi, mwambie niko kwenye kanisa la kuabudia, aje akukute hapa. Akija mshirikishe. Tushukuru kwenye ibada ya leo Baba ulituambia kabisa kwamba kazi ya Kristo kubwa katika mbatizwa ni kumtangaza Kristo. Kwa hiyo mbinu nyingi za kumtangaza Kristo, mojawapo namba moja ni hii. Wewe mwambie mtu tu atakuacha. Tumeona miujiza mengi, kuna watu wamepata wachumba kupitia hapa hapa. Kuna watu wamepona kupitia hapa hapa. Wanakuja kukutana hapa. Kwa sababu hapa hakuna longolongo, wanasema watoto wa mjini. Unaongea naye mwenyewe, unajijibu, unaendelea na jambo lako. Kwa hiyo niwaombe na niwakaribishe, niwaalike wote. Na kila mtu katika kanisa hili, maajabu yake ni kwamba wanakuwepo waliomo na wasiomo. Yaani sio wanaparokia tu, ni wale wote, wawe ni wageni. Cha kwanza muingize hapa. Akitoka hapa mkaribishe kanisani. Tumsifu Yesu Kristo.